Naitwa Kevin William Mbogo, ni mjasiriamali lakini ni mwekezaji katika mkoa wa Katavi. Tuna siku ya Mwanakatavi ambayo itakuwa ni tarehe 25 mpaka tarehe 30 mwezi huu. Haya ni maonyesho ambayo yatakuwa yanatokea kwenye mkoa wetu kwa mara ya pili sasa, ambapo yalianza rasmi mwaka jana. Mwaka huu tunaazimisha kwa kauli mbiu ya Katavi yetu, utalii, wekeza, imarisha uchumi wa maendeleo endelevu. Wiki yetu hii itakuwa inachukua vitu mbalimbali ambavyo kiuhalisia ni utalii, uwekezaji kwa ujumla kwenye madini, kilimo na mambo mbalimbali ambayo yanapatikana mkoani Katavi. Kwenye utalii kuna sekta mbalimbali kama ambavyo Home Ground Hotel imeweza kuwekeza kwenye sekta ya malazi na huduma mbalimbali ambazo zinasaidia kukuza utalii, lakini pia zinasaidia kukuza soko la wageni. Lakini pia kuna madini ambayo mkoa wetu umebarikiwa kuwa na madini mengi ya aina mbalimbali, na kuna wawekezaji wengine wanakuja, lakini pia tunaendelea kuwakaribisha wawekezaji mbalimbali wa madini kuja kuwekeza mkoani Katavi. Na hii ni mojawapo ya fursa ya wao kusikia maeneo mbalimbali, aina gani ya madini yanayopatikana Katavi, nini cha kufanya, namna gani, jinsi gani ambavyo unaweza kuja kuwekeza katika mkoa wa Katavi. Lakini kuna mashamba mengi ambayo mkoa wa Katavi umebarikiwa kwa kuwa na ardhi nzuri na mvua ambazo ni nzuri, tunaweza kuzipata kwa kiwango kinachotosha na kuweza kupata mazao mengi. Kwa hivyo tunawakaribisha sana wawekezaji wa mashamba wa kilimo waweze kuja kuwekeza kwenye mashamba yetu mbalimbali, ikiwemo Tanganyika. Wamefungua mashamba mengi wilaya ya Tanganyika kwa ajili ya kuweza kuuza kwa wawekezaji na kuweza kupata wawekezaji wakubwa wakubwa kwa kuweza kulima kwenye kilimo chochote ambacho watakuwa wanakihitaji katika mkoa wa Katavi. Mkoa wa Katavi umeanzishwa mwaka 2012 na ulikuwa na population ya watu 400,000 kama si 600,000. Lakini sasa hivi population ya mkoa wa Katavi imekuwa ni 1,200,000 kwa sensa ambayo imepita hivi punde. Maana yake ni nini? Maana yake mkoa wa Katavi unakuwa kwa kasi, na tunawakaribisha wawekezaji waje kuwekeza, wasiogope, kwa sababu hili ni eneo ambalo ni muhimu na tuna vivutio mbalimbali. Tuna mbuga ya Katavi, tuna Karema. Karema kule tuna bandari ambayo imejengwa, nafikiri hivi karibuni itakuwa inazinduliwa, na serikali ipo kwenye mpango wa kujenga barabara ya kutoka Mpanda kwenda Karema, ambapo ikikamilika itasaidia uchumi na mizigo ambayo inatoka Kongo kuweza kupita Karema na kuweza kupita Mpanda kuelekea sehemu mbalimbali. Katika maadhimisho haya ya wiki ya Mwanakatavi tutakuwa na siku ya utalii, tutakuwa na siku ya uwekezaji, tutakuwa na siku ya Katavi Marathon, ambayo Katavi Marathon itafanyika siku ya tarehe 28. Itakuwa ni siku ya Jumamosi tarehe 28, ambapo tutakuwa na Katavi Marathon. Kutakuwa na mbio za kilomita 5, kutakuwa na mbio za kilomita 10, kutakuwa na mbio za kilomita 21. Na siku ya Jumapili tutakuwa tunatembelea vivutio vya utalii, yaani mbuga ya Katavi, ambapo imeandaliwa usafiri kwa gharama za shilingi 75,000, ambapo utaweza kupata usafiri wa kwenda na kurudi, utaweza kulipiwa gharama za kuingia mbugani, chai pamoja na chakula cha mchana na vinywaji baridi. Hivyo tunakukaribisha sana mwana Katavi na ambaye yuko nje ya Katavi aje kuweza kushiriki nasi kwenye siku hii ya utalii, ambapo tutaanzia mbuga ya Katavi. Baada ya kumaliza mbuga ya Katavi, tutarudi hapa Mpanda na tutakuwa na shughuli ya usiku wa utalii, ambapo kutakuwa zinazinduliwa documentary ya Katavi, filamu ambayo imetengenezwa kuonyesha vivutio mbalimbali vya Katavi, nini kipo Katavi, yaani Katavi kwa ujumla wake, nini kinapatikana ambavyo watu wengine hawavifahamu. Imetengenezwa kwa muda mrefu na siku hiyo itakuwa inazinduliwa hapa katika hoteli ya Home Ground kwenye garden hii tulipokaa. Tutatengeneza usiku huo. Huo usiku utakuwa ni usiku wa kitamaduni.
Utakuwa ni usiku wa kitamaduni, tunapenda watu waje kitamaduni kama wanaweza, lakini pia kutakuwa na vyakula vya kitamaduni na kama itawezekana pia kunaweza kukawa na nyama za pori kama itawezekana, lakini pia kutakuwa na vyakula vya kitamaduni, vinywaji, vyakula mbalimbali kwa watu hapa wa Tabora. Kuna sansa, kuna vitu ambavyo vitapatikana ni vya kitamaduni zaidi, na kutakuwa na nyama choma. Kwa tutaangalia filamu, lakini pia tukiweza kuweka siku ya utamaduni katika siku hiyo ya utalii katika hoteli hii ya Home Ground katika eneo hili la Garden, ambayo itakuwa ni siku ya Jumapili tarehe 29 mwezi huu wa 10. Tutafanya hiyo shughuli. Nafikiri utaratibu utaandaliwa na watu watapata mialiko ya kuweza kukaribia kwenye hii shughuli. Wiki ya Mwanakatavi itaanza tarehe 25 mpaka tarehe 31. Na kwanza, kwa nini wiki ya Mwanakatavi? Ni katika kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan katika kuboresha au kuwekeza kwenye nchi yetu, lakini pili katika Royal Tour ambayo ameifanya kutangaza vivutio mbalimbali ambavyo vinapatikana vya utalii Tanzania, lakini pia uwekezaji mbalimbali ambao mtu mwingine anaweza kuja kuweka katika mkoa wetu wa Katavi. Tunawakaribisha wadau mbalimbali, wana Katavi na watu ambao wako nje ya mkoa wa Katavi. Mkoa wa Katavi unafikika kwa ndege, ambapo tuna ndege za Air Tanzania inakuja kila Jumatatu, Alhamisi na Jumamosi. Lakini pili, tunafikika kwa mabasi ambao mabasi yanafika kila siku hapa kutoka mikoa mbalimbali. Tatu, tunafikika kwa treni ambao tuna treni ya shirika la reli inafika hapa Katavi kutoka miaka mingi. Lakini nne, tunafikika kwa njia ya maji ambapo kuna ziwa Tanganyika, watu kutoka Kongo wanakuja na boti mbalimbali kutokea Sumbawanga, pia unaweza ukapita na boti kufika mpaka Karema. Karibuni sana Katavi, karibuni sana kwenye maonyesho ya Mwana Katavi tarehe 25 mpaka tarehe 30.